Ndugu wanahabari, naomba nianze na jambo la kwanza kuhusu utekelezaji wa bajeti ambao hauridhishi. Kama mnavyofahamu wanahabari kwamba mwaka jana tumepitisha bajeti hapa mwaka 2019/20 tumepitisha bajeti, na hiyo bajeti ndio ambayo sasa tunaendelea nayo ambayo itaisha mwezi wa sita mwishoni, maana yake mwaka wa fedha kuanzia mwezi wa saba tutaanza bajeti nyingine. Lakini hadi sasa zaidi ya nusu imeshapita. Utekelezaji wa bajeti kwa kweli umekuwa ukisuasua, hasa kwenye wizara hii ya kilimo ambayo mimi ndio msemaji kupitia kambi rasmi ya upinzani bungeni. Na nitaangalia zaidi eneo, nitajikita zaidi na eneo la pesa za maendeleo, kwa sababu mambo mengine ya kuhusu mishahara na mambo mengine hayo huwa hatuzungumzii sana, kwa sababu hayo ni lazima, mishahara lazima walipe. Lakini tunachozungumzia sisi ni kuhusu bajeti ile ya maendeleo. Ndugu wanahabari, bajeti ya mwaka 2019/2020, pesa ambazo zilitengwa kwa ajili ya bajeti ya maendeleo kwenye Wizara ya Kilimo ni bilioni 143.5. Bilioni 143.5 ndio pesa ambazo ziliidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi wabunge wote tuliidhinisha kwenye bunge hili tukufu, bilioni 143.5. Lakini pesa ambazo zimetolewa hadi sasa, wanahabari, kidogo inasikitisha. Kati ya bilioni 143 zimetolewa bilioni 21.4 tu, sawa na asilimia 14.9. Yaani tulitenga bilioni 143.5, zimetolewa bilioni 21 hadi sasa, ambao ni sawa na asilimia 14. Sasa wanahabari, cha kusikitisha katika mambo yote ni kwamba kati ya pesa hizi ambazo zimetolewa na serikali hizo bilioni 21.4, ni kwamba pesa za ndani ambazo zimetolewa na serikali za ndani ni bilioni 5.9, lakini pesa za nje ni bilioni 15.45. Pesa za nje, fikiria kwamba za ndani za kwetu ni bilioni 5, lakini za nje karibu bilioni 15. Tafsiri yake ni kwamba licha kwamba huu utekelezaji wa bajeti umekuwa ni wa kusuasua, lakini tungeondoa hapa pesa za kutoka nje, tafsiri yake pesa za kwetu za ndani zingekuwa ni bilioni 5 tu kati ya 143. Kwa hiyo kambi rasmi ya upinzani bungeni, kwa hoja kubwa hapa ni kwamba kupeleka pesa za maendeleo kwa kiwango cha kusuasua, kiwango kisichoridhisha, kiasi ambacho inatutia hofu hata sisi wawakilishi wa wananchi. Ndugu wanahabari, jambo lingine ni jambo la kuhusu pembejeo ambalo nitazungumza na ninyi siku ya leo. Na kwenye pembejeo hapa nitajikita zaidi na mbolea. Ndugu wanahabari, kama inavyofahamika kwamba mikoa ambayo inazalisha sana chakula hasa mahindi pamoja na chakula kingine ni mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini. Yaani chakula kinachozalishwa nchini zaidi ya asilimia 60 kinatoka kanda ya nyanda za juu kusini. Na mikoa hiyo inayozalisha chakula ya kanda ya nyanda za juu kusini kuna mkoa wa Iringa, kuna mkoa wa Njombe, kuna mkoa wa Mbeya, kuna mkoa wa Songwe, kuna mkoa wa Mbeya, lakini pia kuna mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi. Ndugu wanahabari, pamoja na Ruvuma. Ndugu wanahabari, mikoa hii ndio mikoa tunayoitegemea sana kwenye chakula, hasa zao la mahindi. Kwa hiyo leo ninavyozungumza na ninyi, swala la pembejeo hasa mbolea, na hasa kipindi hiki ambacho ndio mvua zinanyesha, ambapo wakulima wa mikoa hii natakiwa waweke mbolea ya kukuzia aina ya urea, kumekuwa na tatizo kubwa sana. Mbolea aina ya urea haipo, kumekuwa na uhaba wa mbolea aina ya urea katika maeneo hayo ya mikoa nyanda za juu kusini. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kama leo serikali inachelewesha kama hivi swala la mbolea kwenye mikoa hiyo, maana yake kutakuwa na tatizo la chakula msimu unaokuja. Kukiwa na tatizo la chakula, tafsiri yake pia hata swala la wakulima hao wanaojiajiri kupitia kilimo, wanaosomesha watoto kupitia kilimo, wanaotibiwa kupitia kilimo, watashindwa kupata matibabu, watashindwa kusomesha watoto kupitia kilimo, kwa sababu msimu huu ambao unatakiwa mbolea aina ya urea waweke kwenye mahindi waweze kukuzia vizuri mazao, haipatikani mbolea hiyo. Hata pale ambapo mbolea hii inapatikana kidogo, inapotokea imepatikana kidogo, bei inakuwa kubwa sana, tofauti na bei elekezi ya serikali. Ndugu wanahabari, ikumbuke kwamba serikali ilianzisha mfumo wa uagizaji wa mbolea pamoja, inaitwa bulk procurement. Ule mfumo wa uagizaji wa mbolea pamoja, serikali pia inaweka bei elekezi. Leo mikoa hii ambayo nimewatajieni ya kanda ya nyanda za juu kusini, mbolea imeadimika, na pale inapopatikana kidogo Bei ya mbolea imepanda kweli, inapopatikana kidogo. Maana yake kutoka shilingi 54,000 imefika hadi shilingi 68,000 na maeneo mengine imezidi zaidi ya shilingi 70,000. Sasa je, serikali tuambie leo kwa nini mbolea inaadimika katika mikoa hii? Na ni kwa nini bei elekezi ambayo serikali imeweka haifuatwi? Kwa ndugu wanahabari, na hili nimezungumza juzi bungeni na naomba nirudie kwenu leo, kama serikali iko serious kabisa ili nchi hii iweze kuendelea kuwa na uhakika wa chakula, ni vizuri kaangalia mikoa hiyo ya nyanda za juu kusini ambayo ina tatizo kubwa hili. Na tusiposema sasa, manake tafsiri yake ni kwamba hili swala litaendelea kuwa sugu, tutakosa chakula na wananchi waliojiajiri kupitia kilimo hali itakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo serikali tueleze ni lini mbolea itapatikana katika mikoa hii ya nyanda za juu kusini, lakini pia bei elekezi kwa nini haifuatwi. Ndugu wanahabari, jambo lingine ambalo naomba nizungumzie ni jambo la kuhusu madeni ya wakulima na wadau wengine wa kilimo. Ndugu wanahabari, kama mnavyojua kwamba yako baadhi ya mazao ambayo wakulima hadi leo hii wanaidai serikali, na nitaanza na zao la pamba. Ndugu wanahabari, ijulikane kwamba hadi sasa kwa taarifa ambazo tunazo, wakulima wa mikoa ya Mara, Simiyu, Mwanza, Shinyanga, Geita, Kagera, Kigoma, Tabora, Katavi na Singida, hii mikoa hawa wakulima wanalima pamba. Toka mwaka jana mwezi wa 6 wakulima hawa wamekopwa pamba yao, na pesa ambayo wanaidai serikali ni bilioni 15. Sasa hawa wakulima hizi pesa, kwa mfano ukiangalia mkoa peke yake wa Simiyu, peke yake mkoa mmoja wa Simiyu unadai zaidi ya bilioni 4.5. Lakini pia wilaya ya Busega peke yake inadai serikali inadai pesa zaidi ya milioni 400 Busega peke yake, yani wilaya. Sasa ndugu wanahabari, nataka tujue ni lini sasa wakulima hawa watalipa pesa zao za pamba. Serikali ni lini itasimamia hawa wakulima waweze kulipa pesa zao za pamba? Na hatujui wakulima hawa je, wamelimeje? Kwa sababu mwisho wa siku kama huna hela huwezi kulima. Pembejeo umepateje? Hatujui. Sasa huyu mkulima anategemea asomeshe watoto, anategemea apate pesa matibabu, lakini leo toka amekopa pamba yake mwaka jana mwezi wa 6 hajalipwa. Serikali nataka itoe majibu kupitia ninyi waandishi wa habari, na tunaamini mtafikisha vizuri kabisa hii habari. Ni kwa nini wakulima hawajalipwa hadi sasa? Je, ni lini wakulima hawa pamba watalipwa pesa zao? Lakini serikali haioni kwamba hii ndio chanzo cha kuanza kuwafilisi wakulima, kuwafanya wakulima wawe masikini? Kama anaweza kakopwa alafu anahitaji msimu wa kilimo unapofika aanze kununua pembejeo, je, msimu huu mkulima analima vipi? Kwa wanahabari, naomba hili jambo ni jambo ambalo kwa kweli ni kubwa sana, naomba muweze kutufikia kwa serikali ili iweze kulishughulikia, iweze kulifanyia kazi. Lakini zao lingine wanahabari, ni zao la korosho. Ndugu wanahabari, sote tunakumbuka nyuma kidogo hapo kwamba serikali iliingilia mchakato wa kununua zao la korosho na ikaamua kwenda kununua zao hilo. Sasa na wakulima wa korosho walianza kudai fedha kwa sababu waliwakopa mwanzoni, waliwakopa hizi fedha, waliokopa hii korosho. Wameokopa korosho, lakini ninavyozungumza hadi leo bado wakulima wa korosho wengi hawajalipa pesa zao za korosho. Na wakulima hawa ni katika wilaya za Masasi, Tandahimba, Lindi na Nyumbu na wilaya nyinginezo. Hawa wakulima wako wanaoidai serikali pesa za korosho hadi leo. Fikiria hizi korosho, swala lilikuwa ni swala la mwaka juzi, limeenda hadi mwaka jana. Sasa fikirieni hawa wakulima wanadai hizi fedha hadi sasa. Wanaishije wakulima hawa? Lakini wanahabari, mfahamu kwamba pia serikali ilitakiwa ilipe ushuru wa halmashauri ambao ulikuwa unalipwa na makampuni yaliyokuwa yananunua korosho siku za nyuma. Lakini ushuru wa halmashauri haujalipwa hadi sasa ninavyozungumza na ninyi. Kwa wanahabari, hapa sasa kwenye hoja hii ya korosho, serikali tuambie, je, ni lini italipa madeni ya korosho kwa wakulima maeneo haya wilaya hizi ambao wanadai hadi leo? Lakini serikali tuambie, wakulima hawa wanaodai serikali watuambie ni shilingi ngapi hadi sasa kiasi ambacho hakijalipwa.
Watueleze. Lakini hizi wilaya ambazo nimezitaja hapa ndizo ambazo ni miongoni mwa wilaya ambazo wanaidai serikali. Watueleze ni shilingi ngapi zinadaiwa. Lakini pia je, ni lini wakulima hawa hizi fedha zao za korosho zitalipwa? Lakini pia hizi halmashauri ambazo zilikuwa zinategemea ushuru wa korosho, je, ni lini halmashauri hizi zitalipa ushuru wao wa korosho? Kwa sababu halmashauri hizi zimeajiri watumishi, lakini pia zinalipa posho za madiwani. Wameshindwa kulipa madiwani maeneo mbalimbali na Nyumbu, Tandahimba, Lindi na maeneo mengineyo, wanashindwa kulipa madiwani. Kuna madeni ya nyuma huko kwa sababu ushuru wa korosho ndio walikuwa wanategemea kama own source ya halmashauri hizi. Kwa hiyo serikali tuambie, je, ni shilingi ngapi ambayo inatakiwa ipeleke kwa wakulima ambayo inadaiwa hadi sasa? Lakini pia watueleze watalipa lini fedha hizi yani. Lakini pia serikali tueleze ushuru wa halmashauri hizi zinazotegemea korosho ni lini serikali italipa. Kwa ndugu wanahabari, kuhusu hayo madai ya mazao, nimeenda kwenye mazao hayo mawili ili kusudi serikali iweze kutuambia. Lakini jambo lingine wanahabari, kuna swala moja ambalo halisemwi sana. Juzi nimelisema bungeni na wabunge wamejaribu kugusia wengine pia. Kuna swala la madeni ya mawakala wale walio supply pembejeo za kilimo toka mwaka 2015. Mawakala walio supply mbolea, walio supply mbegu, ninavyozungumza hadi muda huu hawajalipwa, wakala hata moja hajalipwa pesa. Sasa serikali tuambie, kwa sababu ilikuwa inatuambia kwamba kuna uhakiki unaendelea kuweza kujua ni mawakala wangapi ambao wanaidai serikali. Sasa uhakiki huo toka 2015, 2016 haujakamilika, 2017 haujakamilika, 2018 haujakamilika, 2019 haujakamilika, na hii na 2020 haujakamilika. Lakini ndugu zangu wanahabari, ikumbuke kwamba hawa watu walio supply voucher hawa walikopa pesa katika taasisi za fedha kwenye mabenki. Wengine wameuziwa nyumba, wengine wameuziwa mali zao, na hawa wengine wameshapoteza maisha kwa sababu ya pressure ya mikopo wanayodaiwa na mabenki na taasisi nyingine za fedha. Kwa ndugu zangu wanahabari, hapa nataka nijue kupitia ninyi wanahabari, mtufikishie serikalini. Wataka tuambie, je, uhakiki huu utaisha lini? Lakini watuambie ni shilingi ngapi zinazodaiwa na mawakala hawa. Lakini tuambie kuhusu hawa mawakala ambao wamepoteza maisha. Kwa sababu ndugu zangu wanahabari, fahamike kwamba huwezi ukafananisha kiasi chochote cha fedha, hata kama ni compensation, huwezi ukafananisha kiasi chochote cha fedha kinacholingana na uhai wa mwanadamu. Hasa hawa wameshapoteza maisha, wanashindwa kutibiwa. Je, serikali inatamka nini kuhusu hawa watu ambao tayari wameshaathirika kutokana na madeni haya makubwa ambayo wanaidai serikali? Je, lengo la serikali ni kutaka kuwadhulumu watu hawa? Je, serikali ambayo imesema ni ya wanyonge kwa muda mrefu imejinasibu kama serikali ya wanyonge, je, huu ndio unyonge, ndio kutetea wanyonge ambao wanadai toka mwaka 2015? Kwa ndugu zangu wanahabari, nitaka niseme tu kwamba haya ndio mambo ambayo nataka nizungumze na ninyi kwa siku ya leo, na naamini kwamba ataifikia serikali vizuri, pia atawafikia Tanzania vizuri.
Kwa mahitaji ya nguo nzuri na za kisasa kutoka Uingereza na Uturuki, basi suluhisho lako ni Emmanuel's Elegant Wear. Sisi ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume aina zote. Kwa upande wa wanaume tuna suti kali, mashati original na viatu vya kijanja. Na kwa upande wa wanawake tuna suti kali, magauni, pochi na viatu vya aina zote kwa mwonekano wa kitofauti. Usisite kututembelea ofisini kwetu. Duka lipo Mikocheni kwa Warioba, Kida Plaza, na maduka yetu mengine yaliyopo Samora na Mkwepu karibu na TRA na Samora NHC House. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 255 222 132 581 au 255 222 111 040. Emmanuel's Elegant Wear. Dress well for less.